Unaweza ukawa kwenye mahusiano na mtu kumbe hakupendi na hana mpango wa kuwa na wewe kwenye maisha yake. Anapompata mtu akapendana naye, ukijifanya king'ang'anizi, yatakukuta haya yaliyomkuta Dora kwenye hii movie. Movie yetu inaitwa My Cup of Tea. Subscribe hapo chini ili usipitwe na vigongo vikali kama hivi. Mimi ni Elizabeth Tanzania. Movie yetu inaanza hivi. Huyu jamaa anaitwa Benjamin. Alikuwa anatoka na gari lake la thamani sana, mara ghafla akagongwa na daladala, na hapa dereva wa hii daladala anamwomba msamaha Benjamin. Lakini Benjamin hataki kuelewa na anaamua kuchomoa funguo ya gari, anamwambia hili haliishi hapa na kupeleka kituo cha polisi ukalipie fidia. Sasa kwenye hili daladala alikuwepo mwanamke mmoja mrembo sana anaitwa Tera. Akashuka na kumfuata Benjamin, akamwambia, wewe ni nani wa kunyenyekewa kiasi hiki? Dereva anakuomba msamaha hautaki, halafu hata gari lako halijagongwa. Haya, tuonyeshe ulipogongwa. Benjamin baada ya kumwona huyo Tera alipagawa naye kiasi kwamba alikosa kabisa kauli, akamrudishia dereva funguo zake, akabaki kumwangalia huyo mwanamke akiondoka, na yeye pia akawasha gari lake akaondoka. Upande wa pili tunamwona Tera ameshuka kwenye bodaboda na kuingia nyumbani kwake bila kufahamu nyuma Benjamin alikuwa anamfuatilia, na hapa geti lilikuwa wazi, akaamua kuzama ndani. Hapa ndipo anapoishi Tera na mdogo wake aitwaye Lola. Tera ni binti mpambanaji, hawana baba wala mama, hivyo Tera ndiye ambaye anamsimamia mdogo wake kwenye kila kitu. Hapa Benjamin anagonga mlango wa nyumba hii, lakini akiwa na wasiwasi sana. Baadaye anatoka Tera mwenyewe, anashangaa, ni wewe tena? Benjamin anamwambia, naomba dakika moja niongee na wewe. Tera anasema, naomba dakika moja tu niweke vitu sawa ndani alafu nakuja. Benjamin anamuelewa Tera, anaamua kusubiri, lakini ingekuwa mimi, ningetoka nduki. Si anatoka Tera na ndoo ya maji machafu. Wa! Anamwagia Benjamin, anamwambia, nani amekutuma umenifuata mpaka nyumbani kwangu? Nini unataka kutoka kwangu? Toka na usiwahi kurudisha tena miguu yako hapa. Benjamin kinyonge sana anaamua kuondoka, amelowa na maji tepe tepe. Upande wa pili tunamwona tena Benjamin akiwa nyumbani kwake. Benjamin ana hela bwana, si unaona nyumba yake? Sasa hapa anakunywa kinywaji, anamuwaza tu Tera. Anasema huu mchezo na ucheza na upenda sana. Sijui ataamua nini, tuendelee kuangalia. Siku inaisha hivyo. Kesho yake akaamua kurudi tena wanapoishi Tera na mdogo wake ambaye ni Lola. Anagonga hapa leo, anafunguliwa na Lola. Anajitambulisha, anamwambia mimi ni yule mwanaume jana dada yako alinimwagia maji. Lola anacheka, anasema samahani sana. Benjamin anauliza, dada yako nimemkuta, naweza kumwona? Lola anasema kwa sasa hayupo. Benjamin anasisitiza. Lola anamwambia kwa leo ni ngumu, lakini akirudi nyumbani nitamwambia kwamba umekuja. Benjamin anakubali, anaondoka zake. Baadaye tunamwona Tera amerudi na hapa anaongea na mdogo wake. Anamwambia leo nimekuwa na siku mbaya, biashara haiendi vizuri. Lola anamwambia yule jamaa wa jana amekuja hapa nyumbani, alikuwa akikuulizia. Tera anasema ndio maana leo nimekuwa na siku mbaya sana. Tangu nimekutana na huyu mwanaume ametuletea bahati mbaya sana. Anamuuliza Lola, ehe, leo amefuata nini? Lola anamshangaa dada yake. Anamwambia kwa namna hiyo utapata mwanaume wa kukuoa kweli? Mwanaume amekuja kwako, pengine anakutaka ili akuoe. Tera anasema tena ukome. Ndoa yangu ni mimi na wewe, nifanye kazi, nihakikishe unakuwa binti mkubwa, unafanikiwa kwenye maisha yako. Siku inaisha hivyo. Upande wa pili tunamwona Benjamin anaperuzi mtandaoni na hapa anafurahi amekutana na akaunti ya Tera mtandaoni. Kumbe Tera ana biashara yake ya nguo anaitangaza mtandaoni na ameweka mawasiliano yake hapa. Mara ghafla Benjamin anapokea simu ya rafiki yake ambaye anaendaga klabu usiku kutafuta mademu. Benjamin leo anamkataa huyu rafiki yake, anamwambia kwamba hawezi kwenda, kuna mwanamke nimeshampenda ndio namfuatilia. Akakata simu. Upande wa pili tunamwona Tera na mdogo wake anajiremba kidogo kuashiria kuna mtoko anaenda leo. Anamuuliza mdogo wake, ehe, hii miwani vipi? Ipi inanipendeza?
Mdogo wake anamwambia hiyo inakupendeza zaidi. Mara ghafla anapigiwa simu na namba mpya. Anajitambulisha anaitwa Fredi. Alikuwa anataka nguo, anaulizia atazitaka mapema sana, atamtumia na address ya nyumbani kwake. Hii ilikuwa oda ya pesa nyingi kama naira 35,000. Hapa anashangilia. Baada ya kukata simu, anamwambia mdogo wake kwamba hili dili ni zaidi ya mauzo yote ya mwezi uliopita. Anamwacha mdogo wake hapo, anaenda kuandaa mzigo ampelekea Fredi. Bila kufahamu huyu Fredi ndio yule Benjamini mwenyewe anayemchukia na kumkataa. Wakikutana sijui itakuwaje. Baadaye tunamwona Tera amefika nyumbani alikoelekezwa na Fredi kupeleka hizo nguo. Anafika anakutana na mlinzi, anamweleza anataka kukutana na Fredi. Mlinzi anamwambia hapa hakuna mtu anaitwa Fredi. Tera anashangaa, anasema lakini address niliyopewa inanileta hapa, sasa unasemaje Fredi hakai hapa? Mara simu ya mlinzi inaita, anapokea simu kutoka kwa Benjamin. Anamwambia mruhusu, ni mgeni wangu, nimemdanganya jina. Basi mlinzi bila iana anatunza siri, anamruhusu Tera aingie ndani. Hapo hapo anatokea Benjamin. Tera anashangaa, anasema ni wewe tena? Benjamin anamwambia hivyo ndivyo unaongeaga na wateja wako? Tera akaanza kumhoji maswali. Kwa nini umenidanganya jina lako? Halafu umenileta mpaka kwako? Unataka nini kutoka kwangu? Benjamin anamwambia nataka uwe rafiki yangu. Tera akamwambia sawa. Akataka kuondoka, Benjamin akamzuia. Akamwambia nataka nikualike tukale dina pamoja, tuongee vizuri. Tera akashangaa, akamwambia hivi ndivyo unavyoalika watu dina Benjamin? Benjamin akamwambia nitakutumia address tutakapokutana kwa ajili ya dina. Kisha Tera akaondoka zake. Upande wa pili tunamwona Tera na mdogo wake, anamweleza unakumbuka ile oda ya pesa ndefu? Leo asubuhi nilipata wasiwasi, lakini nimeenda nikaipeleka, kumbe yule Fredi aliagiza. Ah, alinidanganya jina bwana. Yule ni Benjamin niliyemwagia maji machafu. Lola anacheka sana, akasema huyo atakuwa ndio Romeo wako, wewe ndio Juliet. Tera alikasirika, akamuuliza kwa nini kila kitu wewe unakileta kama upande wa mapenzi? Wakaendelea kupiga stori zao, siku ikaisha hivyo. Hii leo ni siku nyingine, mdogo wake Tera anapenda kuja kwenye hili duka. Huyu Lola ni mjanja sana, anautumia uzuri wake kupata vitu dukani kwa huyu kaka bila kutoa pesa yoyote. Huku kaka anampenda sana, ana ndoto za kuja kuwa mpenzi wake siku moja, bila kujua Tera hata hawazi hilo kwa sasa. Mara anaingia yule mlinzi wa Benjamin. Hapa ametumwa kitu, lakini amefika dukani amesahau. Hapo hapo anatokea Tera, anamuuliza Lola, unafanya nini muda wote? Nimekutuma nini? Muuza duka anataka kumtetea Lola, lakini anaambulia makofi. Tera hataki utani na mwanaume ambaye analeta mazoea na mdogo wake, wakaondoka. Upande wa pili tunamwona huyu mlinzi amerudi nyumbani, anamweleza Benjamin amemwona Tera dukani na mdogo wake ni mzuri balaa, lakini Benjamin anasikiliza, anamwambia asante. Huyu mlinzi anaonekana mbea mbea kweli, friji lake aligandishi kabisa. Benjamin anamfukuza arudi kwenye kazi. Upande wa pili Tera anamfokea mdogo wake, nilishakwambia, nilishakataa kukuana na mwanaume yoyote yule. Lakini Lola analalamika, umeniaibisha. Tera anasema kati yako na mimi nani ameaibika? Unasimama na wanaume huko, kati yao na mimi nani anakulipia ada ya shule? Anaendelea kulalamika Lola. Imefika jioni, leo ndio ile siku ambayo Benjamin alimwalika Tera kwenye dina. Na hapa Benjamin amefika mapema, anamsubiri Tera na Tera anafika, anamwomba msamaha kwamba amechelewa kufika kwa sababu ya foleni. Benjamin anajifanya gentleman, anapotezea. Anatokea waiter, anamuuliza Tera, utakula nini? Tera anasema pasta. Na Benjamin anamwambia waiter, na mimi hivyo hivyo. Wanaagiza na kinywaji, wanaendelea kupiga stori. Benjamin anamtania Tera, wewe ni mkali sana ukimwona mdogo wako na mwanaume kama leo asubuhi. Tera anasema umejua wapi haya yote? Benjamin akamwambia ninaye spy wangu. Tera akasema atakuwa ni mlinzi wako.
Benjamin anamwomba Tera amweleze kidogo kuhusu maisha yake na jinsi Tera na mdogo wake mpaka sasa wanaishi wawili tu. Tera na Lola walikuwa wakiishi na mama yao hapa. Tera alikuwa mgomvi tangu mwanzo. Hapa Lola anakuja nyumbani anakimbizwa na mwanaume, Sister Tera, Sister Tera. Tera anatoka anamkamata huyo mwanaume, anampiga, anataka kumnyonga. Hataki kabisa mazoea ya mwanaume na mdogo wake. Anamfukuza huyo mwanaume, anatoka nduki. Baadaye mama yao na Tera anamuita Tera, anamfokea sababu ya kugombana na mwanaume kila wakati. Baadaye tunamwona Tera yuko na mpenzi wake ambaye ni kaka yake na yule kijana aliyepokea kichapo asubuhi. Tera anamweleza, nikimwona tena mdogo wako na mdogo wangu nitamkata hiyo miguu. Wanaendelea kuenjoy hapo, jamaa anamkata busu moja safi, lakini anatokea mama yake Tera anawakurupusha. Jamaa anakimbia, Tera na mama yake wanaingia ndani. Kama haendi kuchezea stiki ni bahati sana, kama unavyowajua wamama wa Kiafrika. Siku ikaisha. Siku inayofuata tunamwona Tera alikuwa anatembea tembea mtaani, mara akamwona mpenzi wake kwenye penzi zito na mwanamke mwingine. Akatafuta kitu cha kwenda kuwapiga, akapata hili rungu. Kuwapiga, jamaa akakimbia, akamwangushia kipondo binti wa watu hadi akapoteza fahamu. Tera kuona hivyo akakimbia. Upande wa pili tunamwona mama yake Tera alikuwa dokta. Anapokea simu ya taarifa ya kushtua, anakimbia huko, anapata ajali mbaya. Hawa ni Tera na mdogo wake Lola wanaongea na dokta. Dokta anasema mama yenu ameparalyze, hataweza tena kusimama wala kutembea tena, lakini tunajitahidi kwa uwezo wetu kufanya linalowezekana. Tera na Lola waliumia sana, wakawa wanalia. Siku zikapita, mama akaletwa nyumbani baada ya jitihada za madaktari kugonga mwamba. Hapa nyumbani Tera na Lola wakajitahidi kumhudumia, lakini hali yake ilizidi kuwa mbaya. Leo Tera anarudi nyumbani kutoka kwenye mihangaiko yake, anakutana na Lola amekaa kwa huzuni. Anamuuliza nini tatizo. Lola anasema mitihani wiki ijayo, halafu nimefukuzwa sijalipia ada. Tera akatoa hela kwenye pochi yake akamwambia usiwe na wasiwasi, utaenda shule utamaliza masomo yako vizuri. Lola anamuuliza Tera, na wewe pia mitihani ni wiki ijayo, ada yako unapata wapi? Tera anasema usiwaze, kwa sasa itabidi mimi nimwangalie mama na wewe umalize masomo yako, halafu mimi nitamaliza baadaye. Basi Lola hakuwa na jinsi, anakubaliana na dada yake, anamshukuru sana. Siku iliyofuata wanasikia mama yao chumbani amezidiwa. Wanatoka wote wanamkimbilia, kumbe ndio alikuwa anakata roho. Da! Kauli ya mwisho mama anamwambia Tera amtunze mdogo wake, halafu anapoteza maisha. Huzuni inatawala, ndivyo maisha yalivyoenda. Tera anamsimulia Benjamin. Benjamin anamsifu Tera kwa ujasiri huo. Tera anamwambia ndio maisha, machozi yanamtoka. Wanaendelea kupiga stori na kunywa kinywaji. Baadaye tunamwona Benjamin yuko nyumbani kwake, anawaza mipango ya kumpata Tera. Anasema nilijua tu, hisia zangu hazidanganyi. Wewe ndio mwanamke wangu, nitafanya kila namna. Mimi ni mtu sahihi kwako, nitawatunza. Tunarudi huku nyumbani kwa Tera na Lola, kila mmoja anaangalia simu yake na tabasamu. Lola akamchokoza Tera, anamwambia na kuona usiku unafurahi tu, ukishika simu yako atakuwa ni Benjamin huyo eh? Anakufurahisha, najua umeshampenda. Tera anamwambia toka huko, unawazaga mapenzi tu, hakuna kingine. Lola anamwambia najua ni yeye anakufurahisha, usijizuie dada, mpe nafasi. Lola akachungulia akaona wanatumia na picha, akabaki anamcheka Tera. Siku nyingine tunawaona Tera na Benjamin leo wametoka out, wanakula chakula pamoja. Benjamin anamwangalia Tera kwa namna fulani hivi, kuna kitu hapa anataka. Akaanza kumpapasa taratibu Tera. Hapa akamsogelea Tera, uzalendo ukamshinda, akamtunuku jamaa, akampiga busu. Wakaanza kupigana denda, mambo yameanza kunoga. Benjamin akamkumbatia. Baadaye Tera amerudi, wanapiga stori na Lola. Lola anamwambia siku hizi umebadilika sana, sijakuona hivi kwa kipindi kirefu. Benjamin anakufaa sana, lakini kwa nini unajaribu kumkwepa?
Hapa Lola hafahamu upande wa pili, wakikutana Tera na Benjamin kinaendelea nini? Tera amemficha. Tera leo anaamua kumwambia ukweli Lola kwamba kesho Benjamin anaenda kunitambulisha kwa mama yake. Lola kusikia hivyo anashangaa, kwa nini Benjamin akamtambulishe kwao wakati ni rafiki yake wa kawaida tu? Tera anamwambia kwa sababu mpenzi ndo anatambulishwa kwa wazazi. Lola anasema kwa hiyo sasa hivi nyinyi ni wapenzi? Tera anasema ndiyo Lola. Lola anashangilia na anafurahi sana kusikia hivyo. Kweli kesho tunamwona Tera ameingia nyumbani kwa Benjamin. Hapo hapo na mama yake Benjamin anafika, wote wakamsalimia. Mama anauliza Benjamin, kwa hiyo huyu ndo mfanyakazi mwenzako au ni nani? Benjamin anasema no, huyu ni mpenzi wangu yule niliyekwambia. Mama anampandisha, anamshusha, anasema hatuna biashara na mwanamke wa hali ya chini kama huyu. Benjamin anamkatisha mama yake. Tera anashangaa. Mama ananyanyuka, anawacha Benjamin, anamwomba msamaha Tera. Tera anakasirika, anataka kuondoka. Benjamin anamwomba akiondoka basi arudi weekend. Tera anasema mama yako amekuingia akilini kweli. Yaani nimeaibishwa na kudharaulika kiasi hiki, halafu unataka nirudi tena hapa? Benjamin anambembeleza lakini wapi. Benjamin anamfuata mama yake, anamlalamikia sababu gani amemwaibisha yule mwanamke ampendaye. Mama anasema hautakiwi kuwa na mwanamke masikini kama yule. Kumbe Benjamin amechaguliwa mwanamke mwingine na mama yake, mwanamke anayeitwa Dora kutoka kwenye familia ya kitajiri. Anasema Dora ndio utamuoa, sio huyo maskini wako. Benjamin anamwambia hilo haliwezekani, haliwezi kutokea, nitamuoa Tera na sio Dora. Halafu anaondoka zake. Upande wa pili Tera anamwambia Lola, sijawahi kuaibishwa maishani mwangu kama leo. Siwezi nikarudisha miguu yangu kwa yule mama, ana mdomo mchafu sana. Lola anamwambia sometimes mara ya kwanza wazazi ndio wanakuaga hivyo, bado hajakujua. Pengine ukienda tena ataanza kukupenda. Tera anasema itakuwa ngumu. Lola anasema kwa sababu unampenda Benjamin haitakuwa ngumu. Wanaendelea kupiga stori zao, siku inaisha. Weekend imefika, leo Benjamin amerudi nyumbani pamoja na Tera. Na leo amekuja na begi lake la nguo. Mlinzi amemsaidia kubeba, anaanguka nalo kisa umbea. Tera anamuuliza Benjamin, mama yako yuko wapi? Tusije tukafanya mapenzi yetu akatuona hapa. Benjamin akamwambia ametoka, usiwaze. Tera anaanza kumkisi Benjamin, wanakaa chini, mapenzi mengi, wanapigana denda tu na utani mwingine huku wanacheka. Baadaye tunamwona Tera anaandaa chakula mezani. Mama yake Benjamin alikuwa kwenye kiti anachezea simu yake. Akamchora Tera. Tera anatoka tu, mama anachukua chumvi anaenda kumharibia Tera, anaimimina kama yote kwenye chakula. Muda wa chakula ukafika, Tera anashangaa. Mama na Benjamin wameanza kula, lakini chakula kimeshindikana, chumvi imezidi. Anauliza kuna tatizo gani kwenye chakula? Anaonja, anakuta chakula kimejaa chumvi kama kimepikwa na maji ya bahari ya Hindi. Mama anamwambia mwanae, mwanamke mzima unataka kumuoa, hajui hata kupika chakula, achana naye. Akaondoka zake. Benjamin akabaki kumtuliza Tera bila kujua hizo zilikuwa ni hila za mama yake. Huku nje mama mkwe na mlinzi wana mipango yao, na hapa mlinzi anampatia kitu cha kwenda kumharibia Tera. Huku tunamwona Tera alikuwa anaandaa nguo zake, anataka kuondoka. Benjamin anaingia chumbani, hapo anamwomba asiondoke. Tera anasema mama yako hanipendi, kwa nini niendelee kuwa kikwazo kwake? Benjamin anamwomba asiondoke, anamkumbatia, anamwambia haya yote yatapita, tuendelee kuvumilia. Kweli Tera anakubali. Alfajiri kabla ya kuamka wakiwa wamelala, ghafla kuna mtu anabisha hodi. Benjamin anaenda kumfungulia, anakutana ni mama yake. Anaingia ndani chumbani, anamwambia umeangalia saa sasa hivi ni saa ngapi? Halafu angalia mwanamke wako hawezi hata kukuamsha uende kazini, amelala zake wala hawazi. Hivi huyu ni mwanamke wa namna gani? Muda sio mrefu utagundua huyu mwanamke hakufai. Aliondoka zake.
Kumbe Tera aliwekewa dawa ya usingizi, ndio sababu hakuweza kumwamsha Benjamin asubuhi. Mchana wa leo tunamwona mama mkwe na mlinzi wanapongezana. Mama mkwe anasema ile dawa alionipa ni kiboko, leo tumemuweza. Sasa tuendelee na mpango wa pili. Mpango wa pili ni upi? Tunamwona mlinzi baadaye amekuja na chupa baada ya Tera kufua nguo za Benjamin. Hapa mlinzi amemvizia Tera akiwa hayupo, anachafua nguo hizi alizozifua Tera kumharibia afukuzwe na Benjamin. Upande wa pili tunaona kuna mwanamke amefika hapa nyumbani kwa Benjamin. Anagonga mlango, Tera kufungua mlango tu, huyo mwanamke akaingia bila kumsemesha kitu Tera. Hapo hapo anatokea mama mkwe, anamwambia Tera, wewe ni mchepuko tu, huyu ndiye mwanamke wa mwanangu na amemwalika mwenyewe hapa. Tera akabaki tu kushangaa, akamfuata ndani. Mama mkwe akamweleza Tera, huyu ndiye Dora kutoka kwenye familia bora ya kitajiri, sio kama wewe maskini, tena huna mbele wala nyuma. Tena fanya mapema ukusanye virago vyako uondoke hapa. Tera akachukia akaondoka zake. Baadaye Benjamin akarudi kutoka kazini, anamuulizia Tera, lakini anakuja Dora kwa kunyata kumsurprise Benjamin. Benjamin anakuja kusanuka ni Dora, anashtuka na kukasirika, akaondoka kwenda kumtafuta Tera. Upande wa pili tunamwona Benjamin amefika nyumbani kwa akina Tera, anagonga mlango, anafungua Lola, anamuuliza Lola, yuko wapi Tera? Lola anasema hajarudi nyumbani tangu ameondoka, labda nimpigie simu yake. Anampigia Tera, anaongea naye. Lola anakata simu. Benjamin anamuuliza, ehe, amesema yuko wapi? Lola anasema hayupo sawa, siwezi kukwambia alipo. Benjamin anamsisitiza Lola kwamba amwambie yuko wapi, ni muhimu. Basi Lola anaamua kumpeleka huko alipo. Huku tunamwona Tera ufukweni, anashangaa Lola na Benjamin wamefika. Tunamwona Benjamin anamwomba msamaha Tera. Tera anamwambia, nini unataka kutoka kwangu? Unaomba msamaha kwa sababu nimegundua na mwanamke mwingine? Benjamin anamwambia hakuna kitu kama hicho baina yake yeye na Dora. Tera haelewi, anamwambia niache kwa amani, anaondoka. Lola anatokea, anamwambia nitakusaidia, nitaongea naye. Baadaye Tera anamlalamikia Lola kwa nini ampeleke Benjamin kule ufukweni. Lola anamwambia mimi nakutakia mema, siwezi nikafanya jambo baya kwako. Mpatie nafasi nyingine Benjamin, ni kijana mwema, usimkatie tamaa. Upande wa pili tunamwona Dora na mama mkwe wanapiga story. Anatokea Benjamin, Dora anamkimbilia kumkumbatia. Benjamin anamwambia usijaribu hata kunisogelea. Mama anamwambia wewe, nimekulea vyema, unamfanyaje hivyo mchumba wako? Utadhani wale wanawake wako wengine wajinga wajinga. Benjamin anamwambia mama yake, nashukuru umenilea vyema mama, umenipa maisha mazuri sikatai, lakini Tera ndio chaguo langu, ndio ninayempenda na sio huyu Dora. Niko tayari unikatae kama mtoto wako kwa ajili ya Tera. Niko serious sana kwenye hili. Dora anamwambia Benjamin, umepoteza ufahamu wako, hili haliko sawa. Benjamin wala hawazi, anapandisha zake chumbani. Usiku wakati wa kulala, Dora anajiandaa, anatoa makeup usoni, mara anaingia Benjamin. Anamsalimia, lakini Benjamin kalabuyu. Akachukua zake mto. Dora anauliza, vipi unaondoka na mto? Hatulali pamoja? Benjamin kimya, anatoka zake. Leo ni siku nyingine. Benjamin yuko kitandani anafanya kazi zake kwenye laptop. Mara anasikia mlango unagongwa. Anaingia mama yake. Anamwambia tunaweza kuongea? Benjamin anamuuliza, unasemaje? Mama anafunguka anamwambia, nini tatizo kati yako wewe na Dora? Benjamin anasema, mimi na Dora hatuwezi kuwa wapenzi. Hatuwezani kabisa. Kila siku ni ugomvi, hata bado hatujaoana. Mama anamwambia, Benjamin, mnaweza kumaliza tofauti zenu, mkajenga mapenzi yenu. Benjamin anasema, siwezi kabisa kuwa na huyo mwanamke, hana adabu, hawezi kuwa mwanamke wangu, tunagombana kila siku, mwisho tutakuja kuuana hapa ndani. Kwa sababu ya urafiki wenu usinilazimishe kumuoa. Siku ikaisha. Leo asubuhi tunamwona Dora anaandaa breakfast.
Benjamin anatokea akishuka kwenye ngazi. Dora anamwambia, "Good morning baby, nimekuandalia breakfast." Benjamin anamwangalia kwa jeuri, halafu anapita huku anakutana na mama yake, anampita bila kumsalimia. Mama anashangaa, anamfuata anamuita, "Benjamin, kisa Tera ndio unagombana hadi na mimi?" Benjamin anasema, kila nilichokisema kuhusu Tera nimemaanisha. Mama, niko serious naye. Mama uzalendo unamshinda. Anamwambia, basi kama Tera ndio mwanamke utakaye kufanya uwe na furaha, mimi nimekuruhusu. Benjamin haamini anachokisikia. Anamkumbatia mama yake, anamshukuru. Anatoka kwenda kumfuata Tera. Kumbe Dora alikuwa anasikia haya yote. Hapa anatokea anamfokea mama. Nilijua wewe uko upande wangu, kumbe uko upande wa yule mwanamke mshamba, maskini kabisa. Mama anamwambia, niko upande wako Dora, ninakupenda sana na mama yako ni rafiki yangu mkubwa, lakini kwenye hili siwezi kuitupa furaha ya kijana wangu pekee. Upande wa pili Benjamin amefika kwa akina Tera, anagonga mlango, anafungua Tera, anamuuliza nini kimekuleta hapa? Benjamin anamwambia mama amekubali uwe mke wangu. Tera anamuuliza vipi na mwanamke wako yule? Anasema atajua mwenyewe. Ameshakata tamaa, ameondoka zake. Benjamin anamwambia mama anataka kukuona, anataka kukuomba msamaha kwa yale yote yaliyotokea. Tera anakubaliana na Benjamin. Tunawaona Benjamin na Tera wamefika nyumbani hapa. Ehe, kumbe bado Dora hajaondoka. Kweli huyu ni king'ang'anizi Pro Max. Anamzuia mlinzi kupandisha mabegi ya Tera chumbani. Benjamin na Tera wanaingia. Tera anamuona tena Dora. Anashtuka. Anataka kuondoka lakini Benjamin anamzuia. Dora anasema, Benjamin, unakosea. Kila kitu tulichokitengeneza pamoja na mapenzi, kumbukumbu nzuri zinapotea kwa sababu ya huyu mwanamke mpumbavu. Benjamin anamwambia tulia, hakuna kitu tumekitengeneza mimi na wewe. Siwezi kushawishika na maneno yako ya huruma hapa. Dora anasema, kweli Benjamin, unakubali kuvuruga vyote, mali tulizochuma pamoja unaenda kuzitumia na mwanamke mwingine? Tera anasema, siko hapa kula mali zenu, wala sitaki kuingilia ugomvi wenu. Kilichopo ni mimi nikaishi maisha yangu na mdogo wangu, maisha ya amani. Sitaki kabisa shida na mtu. Akaondoka. Benjamin akarudi kumwambia mama yake, mama, unamwona jinsi huyu mwanamke alivyo na roho mbaya. Sasa nataka Tera arudi ndani ya hii nyumba ndani ya masaa 48. Akaondoka. Tunamwona Dora nyuma ya nyumba anawapigia simu wahuni wakamteke Tera. Leo bahati nzuri mlinzi wa hii nyumba alikuwa huku nyuma, ameyasikia maongezi yote ya Dora na wahuni hao. Usiku tunawaona wahuni akina Dragon wamepaki gari lao hapa jirani na nyumba ya kina Tera. Wanamsubiri aingie. Mara tunamwona Tera anarudi, anaingia ndani akiwa anafungua mlango. Anatokea Dragon anamkaba na kitambaa chenye madawa ya kulevya. Tera anapoteza fahamu, wanamteka na kuondoka naye. Wakiwa njiani wanakamatwa na polisi wa barabarani. Wanaenda kuhojiwa na kutoboa siri kwamba wametumwa na Dora. Asubuhi ya leo tunawaona polisi wamefika nyumbani kwa Benjamin, wamekuja kumkamata Dora kwa kosa la utekaji nyara. Benjamin haamini kwamba Dora anaweza kufanya jambo la namna hiyo. Baadaye tunawaona Benjamin, Tera, mama mkwe na mlinzi wamekusanyika hapa sebuleni. Tera anasema kama sio mlinzi hapa ningetekwa. Benjamin anashangaa, umewezaje? Mlinzi akasema nilisikia Madam Dola akiongea na wahuni wakamteke Tera, ndio nikampigia simu Tera kumwambia hivyo, mipango yote ikawa hivyo. Tera aliwapigia simu polisi wakawakamata watekaji. Basi Benjamin akafurahi, akamshukuru mlinzi, mama akamwomba Tera msamaha, wote wakaombana msamaha. Benjamin akafanikiwa kumpata Tera, wakaoana na maisha yakawa na amani. Movie yetu inaishia hapo. Movie inaitwa My Cup of Tea. Tuambie hapa kwenye comment hii movie imekufunza nini? Usisahau kusubscribe, vigongo vikali kama hivi visikupite. Bye.